Na kwingineko, klabu ya Nairobi Polo imepata udhamini wa mwaka mmoja kutoka kwa benki ya SBM katika uwanja wao wa Nairobi Polo Club jijini Nairobi. Na katika udhamini huo, benki ya SBM itaipa klabu ya Polo shilingi milioni 3.9 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mwenyekiti wa klabu ya Nairobi Fred Kambo, naibu mkurugenzi mtendaji wa benki ya SBM Jotham Mutoka pamoja na mkuu wa masoko na mawasiliano katika benki ya SBM Magdalene Mulandi. Msimu wa klabu ya Polo umepangwa kuanza wikendi ijayo kwa mashindano ya kombe la Horseman ambayo yataanza tarehe 14 mpaka 16 katika uwanja wa Nairobi Polo.
And so for us, it really is an honor to welcome you. And we do appreciate very much the partnership that we're embarking on. From our point of view, it's always a good thing when we see brands that come to participate in what we are doing. Polo is very much a family sport, but it's also a sport that lends itself to hospitality, to friendship, to family.
As SBM, we look at this as part of the development of the polo game in Kenya. As I said earlier on, that as a bank, we are interested in developing the communities in which we do business. And culture and sports is one of those intentions that we have as a bank to support in Kenya in various sports.